Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa fursa ya kuzungumza maneno machache sana nikiwa ndani ya maktaba yangu iliyokuwepo Magomeni Usalama katika jiji la Dar es Salaam, jiji kuu la biashara katika milango ya Afrika Mashariki na Kati. Imekuwa ni desturi yangu kila ninapopata nafasi kuzungumza maneno machache kwa mtazamo wangu na kwa muono wangu. Kwa lugha nyingine, watu wengi hufuatilia ninayoyasema katika mitandao ya kijamii na wengi hujifunza na hupata matumaini makubwa kutokana na kile ninachokifanya katika safari yangu ya maisha. Nimeona leo ni siku nyingine, nikiwa ni Jumapili tulivu, nikiwa nimepumzika katika maktaba yangu, nimeona niseme machache ambayo yatakuwa ni msaada mkubwa kwenye kuwasaidia watu wenye changamoto ya sukari, wenye changamoto ya maradhi mengineyo. Kutibu sukari kuna aina tatu ninavyofahamu mimi. Nazungumzia ufahamu wangu mimi, sizungumzii mtazamo wa watu wengine. Kongosho linapopoteza uwezo wake wa ufanisi au inapopungukiwa na madini husika, yote ni lugha hiyo hiyo, lakini tosheka kunahitajika kuliongezea uwezo ili irejee kwenye hatua yake ya kawaida. Hiyo ni njia moja ya kutibu sukari. Lakini njia ya pili ya kutibu sukari ni kupunguza sukari iliyokuwa ndani ya damu, na unalijua hilo kwa maana ya kipimo kukwambia sukari iko 20, iko 30 au iko 18 au 15 na inatakiwa ishuke kwenye 5, 6, 7. Kwa hiyo utapotumia hicho tulichokitengeneza sisi au dawa tuliyotengeneza sisi, maana yake unarejesha uhai wa kongosho husika ili sukari ile iendelee kuondoka kwenye damu, kwa maana ya kushusha sukari iliyokuwa ndani ya damu na mtu awe salama. Sasa njia ni tatu, sisi tuna njia moja, njia mbili wanazifanya watu wengine. T.R.Msigwa anatumia njia moja kuondoa changamoto ya watu wenye sukari, lakini kuna njia ya watu wa kimagharibi na wengineo kushusha sukari iliyokuwa ndani ya damu ili isome katika kiwango kinachotakiwa kwa mujibu wa kipimo husika. Huku sio kutibu sukari, ni kufanya biashara na mtu mwenye ugonjwa wa sukari ili aendelee kuwa mtumwa wa kula dawa kila siku na hatimaye akipata donda hupona, uchelewa kupona na hatimaye ukata mguu. Hii ni njia moja. Huku sio kutibu sukari, ni kuondoa sukari iliyokuwa ndani ya damu. Lakini njia ya pili ya kutibu sukari ambayo watu wengine hutumia ni kuondoa madhara yaliyosababishwa na ugonjwa wa kisukari. Madhara hayo ni miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi, mwili kuondokewa na uzito, yani kupungua uzito, mate kukauka, kizunguzungu na mengineyo mengi. Wagonjwa wa sukari haya kwao ni maarufu. Kidonda huchukua muda mrefu kupona na kadhalika. Lakini ufumbuzi tuliokuja nao sisi ni kufanya kongosho liweze kuwa thabiti au liwe na uwezo fanisi ili mambo haya yote yasiyotokee. Hichi ndio tunachokiweza sisi. Ni kitu kidogo tu, unatumia 4A9 na unatumia na chai maalum ambayo tumeitengeneza, ambao muda si mrefu tutaeleza namna gani baada ya kuwapa watu wengi ambao tunawasaidia ili kuondokana na changamoto ya sukari. Inawezekana ulitumia dawa yetu, na dawa hii nimetoka kuikamilisha utafiti wake hata mwezi bado katika safari yangu ya mkoa wa Kigoma. Tuliyaweza kushusha sukari ikawa iko katika hali ya kawaida, haimsumbui muhusika. Tukaweza kuondoa magonjwa yote nyemelezi au magonjwa yote yanayomfanya mtu ajitambue kama yeye ana sukari. Yote haya tuliweza kuyaondoa. Kwa hiyo sasa tukaona tutakuwa hatujamtendea mtu haki Ni vyema tulimalize kabisa tatizo hili la sukari na hatimaye tumepata jawabu suluhisho. Nitoe wito kwa wanaonitazama, nitoe wito kwa wagonjwa wangu waliokuwa mbali ya Tanzania na ndani ya Tanzania kuwa tuna suluhisho, na tutajaribu kujitahidi kuanza na nchi tatu: Omani, Uturuki na Tanzania, kwa watu ambao watapata dawa hiyo ili waweze kuondokana na changamoto hiyo na kila kitu kiende vizuri zaidi. Kwa hiyo ningetoa wito kwa watu mbalimbali wenye changamoto hii, suluhisho tunalo na tunaanza kuwasaidia watu kwa ufanisi mzuri na kwa utulivu mzuri, na kila mtu atakuwa vizuri zaidi. Juu ya jambo moja. Hiyo ni nukta moja ambayo nimependa kuizungumza. Nimekuwa nikizungumza kila kukicha katika mitandao ya kijamii, kila ninapopata fursa ya kuzungumza na baadhi ya watu au nikipata fursa ya kuzungumza ndani ya dakika 30 huzitumia kuwaeleza Watanzania na wasiokuwa Watanzania tulipofikia kwenye kutatua changamoto za wahusika wanaoishi na mistari miwili. Kuna watu wanawahi kupona haraka, kuna watu wanachelewa kupona haraka. Tumeona tuna kila sababu ya kuendelea kuelimisha kwa vielelezo, si kwa maneno anayozungumza T.R.Msigwa, hapana. Ndiyo maana tumeanzisha utaratibu mpya ambao utakuwa unaonesha kadi ya muhusika, tunaficha jina la muhusika na tunaficha namba ya muhusika kwa sababu hatuna ridhaa hiyo ya kuonesha namba yake mpaka mwenyewe aturuhusu kufanya hivyo. Kama hakuturuhusu, hatuna haja ya kufanya hivyo. Tunachotaka ni kuonesha kadi husika, lakini tunaweka mshahara wa mtu kama yuko Dar es Salaam, yuko sehemu gani, wilaya gani, mkoa gani, ametumia dawa kwa muda gani na amepata mafanikio gani katika safari ya maisha yake, ameondokana na changamoto zipi na kwa muda gani. Maelezo hayo na audio itakuwa inazungumza hivyo itapelekea kuthibitisha dawa yetu ina nguvu kiasi gani kwenye kutatua changamoto zinazowakabili wahusika, kwa sababu tu wao wanaishi na VVU katika safari yao ya maisha. Hili ni jambo ambalo sisi tumeona ni vizuri tulianzishe, kwa sababu halijaanzishwa na watu wengi, na watu wengi uwezo huo kwao ni hafifu, ndio maana hawajafanya uwezo huo, kwa sababu uwezo wa ubunifu ni vipaji maalum kwa watu maalum na si wengi. Ndio maana tulianzisha kupima na kuweka YouTube, na waliofuata wote ni vijana ambao sisi tumewafundisha. Wengine walikuwa wafanyakazi wetu ambao tumewaona nao wakianza kufanya hivyo, kwa sababu hawana mbinu mbadala, kwa sababu uwezo wao bado ni hafifu mno, kwa sababu tunawajua walipotoka. Mtu huwa ashindani na kuku yake, kuku atarudi tu baadaye kwenye nyumba yake. Kwa hiyo tumeona tuanzishe utaratibu mwingine mpya ambao utasaidia kwa walio wengi kunufaika kutokana na kile ambacho sisi tunakianzisha upya. Na hili ni jibu sahihi kabisa kwa watu wanaoishi na VVU. Imekuwa ni miongoni mwa suluhisho la watu wanaotoka katika imani ya dini fulani, ambao si ningependa kuitaja dini hiyo. Watu wamekwenda wamekosa suluhisho, wamerudi kwetu, wanasema wazi, tumepata suluhisho kwa T.R.Msigwa, si kule tulipoambiwa kuna suluhisho. Tumeona watu wengi wakila mafuta sana, wakikoga mafuta sana, kwa imani kuwa mafuta hayo ni moja ya suluhisho ya changamoto inayowakabili katika safari yao ya afya. Lakini imekuwa ndivyo sivyo, na jawabu imekuwa ni 4A9. Tumeona ni wakati sasa wa kuonesha nguvu ya taaluma, nguvu ya kufikiri namna gani walio wengi wanaondokana na changamoto inayowakabili katika safari yao ya afya na wanakwenda vizuri zaidi katika matumaini mapya na kurejea katika afya yao wakiwa vizuri zaidi na mambo mengine yakiendelea. Hili ni jambo muhimu ambalo tumeona tuna kila sababu ya kulifanya ili kila kitu kiende vizuri zaidi katika safari ya maisha. Tumeweza, tunaendelea kuweza. Nimetoa wito kwa wagonjwa wengi, kuna wengine wamekata tamaa, hatuelewi ni kwa sababu gani. Tunatakiwa kujua ni sababu ipi. Kwa mfano, kwa sababu sisi ndio tunatengeneza dawa hiyo na sisi tunahitaji kupata ripoti sahihi. Kikubwa zaidi, tulikuwa hatuna muda rafiki zaidi kwa sababu ya upanuzi wa fikra kutokana na changamoto ya mistari miwili. Tunaamini tumepunguza majukumu mengi. Wakati umefika sasa wa kuwasogelea karibu ili kupata taarifa sahihi ya mmoja baada ya mwingine, ili tuone kwa mwezi mmoja tumeweza kuondoa changamoto kiasi kadhaa kwa watu kadhaa kutokana na harakati za maisha zinavyoendelea. Hii itasaidia kuonesha nguvu ya taaluma yetu na nguvu ya taaluma zingine. Huwezi kulinganisha baiskeli ya Kichina na V8 ya Kijapani. Ni uenda wazimu au ni ukasuku. Unaposema dawa ya kisayansi kwa jina hilo la kisayansi la watu wa kimagharibi, ikiwa haina nguvu hivyo katika mwili wa mwanadamu, ni sawasawa na VX kumlinganisha Msigwa na dawa za kisayansi ni sawasawa kulinganisha VX na baiskeli ya Kichina ambayo inaitwa Phoenix. Ni vitu viwili haitakiwi kabisa. Katika makosa watu wanafanya, hilo ni kosa kubwa zaidi ya kosa la jinai watu wanafanya. Na lazima ukubali ukweli tu. Ukweli utabaki kuwa ukweli na uongo utabaki kuwa uongo. Muasisi wa kuondoa mistari miwili Tanzania, mvumbuzi ambao ni technician wa VVU ni T.R.Msigwa. Ukubali ndo hivyo, ukatae ndo hivyo. Na hilo ndo jina zuri zaidi la kuweza kukuelimisha au kukufahamisha kuwa suluhisho tuliokuwa nalo ni 4A9. Leo nilikuwa nakutana na kijana kutoka Mwanza ambaye amevunjika mguu, ndio alipogundulika kuwa yeye ni positive. Lakini anasema ni dawa nzuri, ndio maana ameamua kutoka Mwanza kunifata. Kesho tutapandisha kwa sababu watu wa IT leo ni Jumapili, hawapati fursa ya kuja, wanapata fursa ya kupumzika, kwenda kusali kwa mujibu wa imani yao na mapumziko mafupi kwa siku moja. Lakini kesho Mungu akiwajalia wataingia kazini na watapandisha vipimo hivyo ili uweze kuona namna gani tumeweza kupiga hatua kubwa. Kijana huyu anasema kuanzia muda kadhaa mpaka muda kadhaa anasumbuliwa sana na chafya na kikohoo kikubwa zaidi, kwa sababu mbavu tatu ziliharibika katika ajali aliyopata. Lakini kwa mujibu wa kauli yake mtamsikia anasema, nimepata mafanikio makubwa kwa sababu hali ile kwa muda wa siku 5 wiki, hali ile imepotea. Ni dawa ipi hiyo yenye uwezo huo ambayo imetoka katika chumba cha kisayansi? Hakuna, kwa muda mfupi kiasi huo. Sasa watu kama hawa ni wengi, taarifa hizi ni nyingi. Tumeona ni vyema tuwajulishe Watanzania, ni vyema tuwajulishe ndugu zetu kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Kongo na kadhalika, ili waweze kuona kuwa tunateseka kwa sababu gani wakati Msigwa yupo. Msigwa sio Mungu, usimpe imani hiyo. Watu wengi sana nimekuta hata Dodoma, nimeandaliwa mbuzi pale, nasema bwana, kwa dunia we ni Mungu wetu kwa sababu umetuwezesha kufikia sawa. Mnafanya makosa, mi ni mtu kawaida kabisa na sitaki cheo chochote wala kutukuzwa, kwa sababu najua si ujanja wangu, ni nguvu ya Mungu ndio imefanya nifikie hapa nilipo leo. Itakuwa ni ajabu ya kujimwambafai mimi kuliko kumtukuza yule ambaye amenipa uwezo huo. Waswahili wana msemo wao, usijisifu na mbio, msifu anayekukimbiza au anayefanya wewe ukimbie mbio hizo. Anayefanya niwe hivi ni Mungu ambaye ameniumba, na nina kila sababu ya kumshukuru na kumtukuza na kushukuru kila dakika kutokana na neema kubwa hii niliyoipata.
Na lazima ufahamu, neema ukiwa nayo yanaweza kukuta mambo mawili. Unaweza ukapata misukosuko kama haukuwa makini na Mungu hakukusaidia, kwa sababu watu wengi watakutazama kwa jicho pana na wataona unanufaika, unaringa, unajivuna. Wajibu wao kwako ni kukuangusha uwe chini zaidi. Leo watu wengi wanataka kufundishwa na T.R.Msigwa. Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Tumejaribu kwa baadhi ya watu. Wakati naanza ziara yangu mkoa wa Morogoro, Ulanga Mahenge, nilikutana na kijana mmoja ambao nauita Wai, ambao anajulikana sana Morogoro. Kijana huyu alikuwa ni kinyozi. Ni mtu mzima, miaka takriban 45 mpaka 50, lakini kazi yake ilikuwa ni kinyozi. Dar es Salaam alikuwa akiuza machungwa. Akaona mambo si mambo, akaamua kurudi nyumbani Ifakara. Akawa kazi yake ni kuuza machungwa. Kazi ya pili alikuwa ni mpambe wa chama fulani kinacho lugha nzuri kinaitwa Tutawale Milele au Tutawale Daima. Ni muumini wa chama hicho. Kijana yule alivyonisikia katika redio ya Ulanga Mahenge aliniomba kazi kwa unyenyekevu mkubwa sana. Alipokuja ni mtu mzima, nikaona akanihadisia historia, nikamtizama kanda mbili zake zilivyotoboka, maisha anaoishi, nikaona, nikaingiwa na huruma, nikaanza kumfundisha kazi. Anasoma, lakini kila siku nilikuwa nampa 5,000 ya kuenda kumpa mkewe ili aweze kukaa darasani na mtreni namna ya kufanya kazi. Na kweli akawa ni mwanafunzi mzuri ambaye akawa anamtangaza Msigwa vizuri. Msigwa akaenea katika maeneo yote ya bonde la Kilombero. Asiyomjua Msigwa na 4A9 Kilombero, huyo sio raia wa mkoa wa Morogoro. Nikamnunulia pikipiki, nikampa gari yangu ya kutembelea, nikampa ili afanye kazi kwa ufanisi. Kilichotokea, alimpanga dereva na dereva alikuwa anampa pesa ndogo sana. Mimi nikamwongezea dereva kumpa takriban 400,000 kwa mwezi. Alikuwa na pesa ndogo sana, alikuwa anatumikia 150,000. Nikamwambia haifai, mtu ana mke na mtoto unampa 150,000, unatembea naye bonde lote la Kilombero, si utu na si ubinadamu. Nikamwambia mpe 400,000. Hiyo ndio ilikuwa nusura yangu. Siku moja nimekaa Ifakara, niko hoteli moja inaitwa Njema, nje pale, wakaja vijana wawili wakanambia, T.R.Msigwa bwana, kwanza tunakupongeza, umefanya kazi nzuri, jina limekuwa kubwa Ifakara, hakuna asiyekujua, hakuna asiyejua 4A9. Kulikuwa kuna vikundi vingi vya 4A9, Salamu 4A9, Football 4A9, watu wengi walikuwa na vikundi vingi vya 4A9. Tunasikitika kuona kijana uliomtoa kwenye unyozi na kumfundisha anapanga njama za kukuua ili 4A9 iwe yako kwa kukubambikia kitu ambacho utakutwa nacho, alafu ukubali aidha uwawe au usaini kuwa 4A9 si yako. Nikawauliza anayoyafanya haya ni nani? Wakamtaja yule yule kijana ambaye mimi nimemtoa kwenye tope la taka zito, nikamfanya atembee. Mzee mmoja aliwahi kunambia, Msigwa, Mungu kumweka mtu fulani katika hatua fulani, usifikiri hajui. Unaweza ukamtoa pale au ukamwambia Mungu amtoe pale ukajuta. Nikafanya hivyo. Nikamwambia una uhakika? Na mimi sipendi mambo ya usutwa. Nikamwambia kama una uhakika hamna neno. Akaniambia mimi na uhakika kwa 100%, na siku ya ajali iliyopangwa ni siku fulani. Nikamwambia basi hamna neno, tuombe Mungu. Tukaomba Mungu. Siku ya kesho nikamwita yule bwana, nikamwambia hebu njoo. Akaja ofisini pale, nikamwita dereva na wadau, nikamwambia jamani, saa 12 jioni wakati nakunywa kahawa alinijia fulani, sema ulioniambia. Yule bwana akaapa akasema yote mwanzo mpaka mwisho na mikakati iliyopangwa Na yule kijana ambaye nilimtoa kwenye tope zito la maisha na kumfanya kutembea, na akawa naitwa na chama cha siasa, akawa naitwa na polisi shirikishi, tukatoa pikipiki, tukatoa misaada chungu nzima, watoto yatima na kadhalika. Haya yote tuliyafanya kwa sababu moja tu, tunamsaidia mtu aweze kujua na aweze kuondokana na maisha aliyokuwa nayo. Lakini cha kushangaza, alifanya mikakati ya kutaka kupoteza uhai wangu. Nikamwambia, mema yote niliyokufanyia, kwanza nimekufundisha kazi, pili nimekupa mtaji, tatu nimekutangaza, na wewe leo unasikika, unaitwa na wanasiasa, unaitwa na watu wa serikali kutoa misaada kwa nguvu ya Msigwa. Leo unapanga mipango ya kuniua? Nikamwambia basi na tafakari, lakini asilimia kubwa nitakunyang'anya gari, nitakunyang'anya kila kitu. Na sikufanya mchezo, nilimnyang'anya gari na nikamnyang'anya kila kitu, na akapotea kwa aibu ndani ya mwaka mzima, akaondoka Ifakara. Na kuna siku tutaweka klipu zake kwenye Facebook na mtamuona umri ule. Sasa nakuwa mzito kufundisha kwa sababu yamenikuta hayo si kwa mtu mmoja, zaidi ya watu watatu. Nimetoa kisa hicho ili muone kwa nini T.R.Msigwa anakuwa mzito kumfundisha mtu kazi anayoijua. Lakini bado hatuwezi kuwahukumu wengine kwa historia ya wengine au ya mwingine, hapana. Tunaendelea kuwa waadilifu na kuwa makini ili tuweze kuwa na suluhisho la kutosha kutokana na kile tunachokifanya kwenye safari yetu ya maisha. Tunaendelea kufuatilia kwa kina ni kwa nini namba 3 na kijana wa Shinyanga hawapati majibu tunaokusudia. Nimeamua kutengeneza kitu kizuri zaidi ambacho naamini kitarejesha na kuondoa kabisa kopi au kinachofanya kipimo kisome kwa mtu huyu ni positive. Na katika watu 10 unaweza kupata mtu mmoja au watu wawili. Ningeomba namba yako kama hujapona, tumekuhudumia, tunaomba namba yako. Kama tumekuhudumia HIV, kama tumekuhudumia ugonjwa wa sukari, kama tumekuhudumia ugonjwa wa kansa, hujapata mafanikio kwa muda mfupi, tafadhali nipe namba yako nijulishe kwa vielelezo, sio kwa vipimo feki, kwa vipimo bora na sahihi zaidi. Nipe taarifa niondoe jambo hilo. Leo nimempima namba 3. Vipimo aina tatu, kampuni aina tatu, kila kipimo kimetoa jibu lake. Nimemwomba tupate wiki 2 za kuwa Dar es Salaam. Bahati nzuri sasa niko Dar. Nipambane na hali hii kwa ukaribu zaidi na ufanisi zaidi, ili tuweze kuondoa rekodi ya mtu ambaye katika tafiti yangu hajapata mafanikio ya kutosha kwa muda mfupi mno. Nikualike, unaweza ukanishauri, unaweza ukaniombea, unaweza kuniuliza kwa kupitia 0752 81 90 47. Unaendelea kuniuliza na kunishauri kwa kutumia 013646691. Yanaweza yakatimia unayotaka yatimie kwangu, au unataka kunisikiliza na unaweza ukafanikiwa kutokana na hicho kiunganishi cha mawasiliano ambacho unaweza ukatumia ukanipata nikakupata, kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Tunajua kuna baadhi ya watu, hasa wataalamu wenzetu au waganga wenzetu au madaktari wenzetu, vyovyote utakavyoita, mwenye uwezo wa kutatua changamoto ya kiafya kwa muhusika anaweza akapata sifa ya kuitwa daktari. Yaani ana uwezo wa kuondoa au kutatua changamoto inayomkabili muhusika, huyo anastahiki kuitwa daktari. Hata kama una uwezo wa kutatua migogoro, una sifa ya kuitwa daktari. Maana yake umeondoa changamoto inayomkabili muhusika sehemu husika, na changamoto ile ikaondoka, unastahiki kutunukiwa au kupongezwa au kuitwa daktari, kwa sababu umeweza kuondoa changamoto inayowakabili watu. Sikushawishi uniite dokta, na sipendi ukubwa na utukufu. Mimi naitwa T.R Msigwa, muasisi na mvumbuzi wa dawa ya 4A9, kirutubisho cha 4A5, kirutubisho cha Chamin T. Hata kama Chamin T nimempa mtu muhusika kwa kumzawadia, iwe ni moja ya kazi yake ambayo itawafanya watu wa VVU wawe wana kirutubisho chenye faida katika afya zao. Na bahati nzuri, chai hii inapendwa na wengi na wengi wanaifurahia kutokana na umakini wa utengenezaji wa chai hii yenye tija pana kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Ni wajibu wako kuchukua hatua madhubuti, ni wajibu wako kufanya unachojua na kuthibitisha ulichofanya kwa wakati muafaka. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kunipa fursa ya kuzungumza machache muda huu siku ya Jumapili. Nami ujumbe huu mfupi nitautuma kwenye namba zangu za WhatsApp au kwenye Facebook, TikTok na kadhalika na YouTube. Lengo ujumbe huu uwafikie walio wengi zaidi. Nafikiri wiki hii tutatuma message kwa watu takriban 600. Lengo la kuwatumia ujumbe ni kuwauliza namba yako ya kadi ni ngapi, ulitumia dawa siku ngapi, ulikuwa na changamoto gani, ulipata mafanikio gani, kwa muda gani, ulitumia kipimo kipi kuthibitisha uhalisia wa tatizo ulilokuwa nalo. Je, T.R Msigwa amekusaidia kwa muda gani? Umepata mafanikio gani? La mwisho, tunapenda kujua hali yako na tunapenda kukuhudumia na kuondokana na changamoto uliokuwa nazo. Sina sababu, hakuna sababu kwa Mtanzania kuishi na VVU. Labda iwe ni mahaba yako au kibaraka wa kimagharibi, hapo hatuna jinsi. Lakini kama unajitambua na wewe sio kibaraka wa kimagharibi, kwa nini uishi na VVU wakati T.R Msigwa yupo? Kwa nini uishi na VVU wakati 4A9 yupo? Huna taarifa kama 4A9 ipo? Ukiendelea kutembelea mitandao ya kijamii, pasipo shaka utapata ujumbe mzuri na utanufaika. Kuishi bila mistari miwili tumeweza kwa kishindo. Kulipinga hilo ni uenda wazimu na ni ukasuku. Mtu yeyote mwenye ufahamu madhubuti lazima akubali kuwa tumeweza. Kutokana na kuweka vipimo vingi YouTube na watu wengi huvitembelea na hatimaye kwenye mitandao mingine ya kijamii. Inawezekana ukawa na hofu, ni sifa ya binadamu, kwa sababu mwanadamu ni jinsia. Anaweza akabadilika wakati wote kutokana na mtazamo wake na kutokana na kimaumbile jinsi yalivyo. Lakini wajibu ni kumkumbusha mwanadamu kuwa tuna suluhisho, wajibu ni kumwelimisha mwanadamu kuwa tuna suluhisho, wajibu ni kumuongoza kuwa tuna suluhisho. Hatuwezi kufurahi kuona Watanzania wenzetu wanateseka na binadamu wenzetu wanateseka. Hatuwezi kulifurahia hilo. Ndio maana kila kukicha tunapata kutoka kwa wahusika vielelezo na maelezo. Ndio maana kila siku tuna angalau la dakika 5 jipya tunakuletea katika mitandao ya kijamii ili unufaike na usikilize. Nashukuru Watanzania mmeniitika kwa wingi sasa. Watu wanatoka katika manyumba ya ibada, wanatoka sehemu mahospitali, wanakuja kwa T.R Msigwa kupata suluhisho ya mistari miwili. Hakika tumeweza, na si ujanja wetu, ni ujanja aliyoumba mbingu na ardhi, nasi kutuumba, ndiyo ametupa maarifa haya, na ndiyo maana tunasema bila hofu tumeweza. Ni chuki zako, ni mfinyu wa upeo wako, ni kwa sababu unapenda kutumiwa na vibaraka, ndiyo maana una kigugumizi. Lakini kama sio kibaraka, kama una changamoto yoyote hiyo, hakika kuishi bila mistari miwili tumeweza. Ni wajibu wako kuchukua hatua, ni wajibu wako kumjulisha Mwafrika mwenzako kuwa jawabu lipo kwa T.R Msigwa, si vinginevyo. Tunaona vijana wengi Lakini si kama T.R.Msigwa na hawana ufumbuzi. Nilikuwa namuona mtu mmoja ananihadisia, anahangaika kusajili nini, hata kupima dawa. Unasemaje unakaa na dawa wakati ya si halali, hujui ina madhara au haina madhara? Unawezaje kuwapa watu dawa ya namna hiyo? Unawezaje kujiita dokta wakati una upeo finyu kama huo? Kwanza tulianza, kabla ya chochote, tulianza kutambua tulichokuwa nacho ni salama, ndio tukaanza kufuatilia, kwa sababu hatuna shaka na tuliokuwa nacho. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.